Asante sana Comrade Semunyu, kamanda rafiki yangu wa utotoni. Kwanza kabisa ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa niaba yake tunamshukuru shehe wetu mkuu wa mkoa ambaye alikuja hapa akatufungulia kwa dua ambalo bila shaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio tumeweza kukutana hapa, kwa sababu tuna afya njema na ndio zawadi pekee kwa mwanadamu. Jambo lingine pia napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wadau wote wa ngumi wakiongozwa na ndugu zetu wa Azam TV pamoja na kampuni ambayo kimsingi ilikuja kuipa heshima ngumi ya Peak Time Promotion. Kwa pamoja wameuheshimisha mchezo wa ngumi, lakini kwenye heshima ya mchezo wa ngumi huwezi kuacha kuutaja mkoa wetu wa Morogoro ambao kimsingi umetengeneza vipaji vingi na mpaka sasa vimezidi kuibuka na kuiheshimisha nchi yetu, si tu mkoa wetu peke yake. Kwa sababu hiyo, mimi binafsi nichukue nafasi hii kuwaomba sana vijana wapiganaji ambao wanaona kabisa namna gani ambao mchezo wao umekuwa na nafasi kubwa kwenye jamii yetu kiasi cha kuwavutia viongozi mbalimbali kuanzia Ikulu kwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameonekana kupendezwa na hii hali ya kutengeneza ajira kwa vijana. Lakini hata hapa tunaona viongozi wetu wakubwa wenye mwamko kama Comrade Chomoka, unamuona yuko hapa, na wengine wengi ambao kimsingi wao ni sehemu muhimu sana ya kufanya mchezo wetu huu uendelee kwenda mbele. Kikubwa nachowahusia wapiganaji, mdogo wangu Twaha na wengine wote ambao mko humu ndani, hakuna chochote mtakachofanikiwa kama hamtokuwa na nidhamu. Nidhamu ndio msingi wa maendeleo, nidhamu ndio msingi wa maisha, na mchezo wenu ni wa kupigana, lakini kupigana kwenu sio kwa shari, ni kwa kutengeneza faida uchumi wenu, lakini kama haitoshi, kupitia ngumi zenu mnaweza kufika mbali kuliko hapa. Inshallah, nashukuru Sheikh Suleimani rafiki yangu wa utoto, lakini ningependa nitoe mistari ambayo labda niseme ni ile ambayo hata Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi wetu Mheshimiwa Rais alinipa agizo la kufanya kazi hiyo, kuandika kazi kuhusu mazingira, kwa sababu wote ni mashahidi, hali ya tabia nchi imekuwa mbaya, dunia inaelekea mwishoni kwa ajili ya uharibifu wetu wanadamu, na ndio maana bila shaka na mimi nikaitikia wito wa Mheshimiwa Rais wangu Daktari Samia kwamba nifanye kazi ya mazingira, niandike mistari ya mazingira. Na hapa ninawaambia tu kwamba tunza mazingira kama unavyoitunza sura, unavyoipenda hela yapende na mazingira. Hasara na madhara ya kuharibu mazingira tayari yanaonekana ulimwenguni kila mara. Kuna mafuriko, kuna matetemeko, ongezeko la joto, kukauka baadhi ya mito, kina cha bahari kila leo chaongezeka. Uharibifu wa mazingira husababisha hata vimbunga, kitu kama hicho. Ndugu zangu, tunzeni mazingira. Hata Azam TV tuna kauli mbiu inasema kwamba mito ni hazina yetu. Azam TV tunasema mito ndio kila kitu. Kwa ndugu zangu, Mungu awabariki sana Sheikh Suleiman. Nadhani
Nashukuru jamani.
inshallah.